Mpaka Western, anaenda mpaka Northeastern, alikuwa anamweka kwa barabara. Baba anajuanga vitu before, anaonanga future. Unaona? Na nasikia wengine wanampinga. Ndugu yangu nataka kumwambia engineer, soea babu. Hapa Nyanza, soea babu or else ukataki kuwa Mjaluo kama Mluya. Na nataka kumwambia watu. Unajua wengine wanasema, nasikia wengine pia wanasemanga ati oh, ameoa Kikuyu. Mwalimu, umejua ndio upate mtu ameoa hata bibi nani huyu hawezi tembea. Ukipata mtu ako na bibi blind, yeye ndiye anajua utamu ya huyo blind bibi yake. Unaona? Ukipata mtu ameoa mlemavu, yeye ndiye anajua the reason why aliona mlemavu akaacha mtu anatembea na mguu ngapi? Mbili. Sasa usikuje mtu useme ati oh ni Kikuyu. Oh nini, kwani aliona nini kwa Kikuyu akaacha hao wengine?
Uko sawa, uko sawa.
Sasa nataka kumwambia watu hivi. Wajaluo sisi tunatakanga ule mtu akisema no ni no, akisema yes ni yes. Lakini mimi nataka kusema watu wetu tukae na amani, najua mbele iko sawa na mbele itakuwa sawa na tukue tu poa, na najua mbele iko sawa. Asanteni, na Ruto ni one term. Asante sana mwalimu wangu.
Wewe songa songa wewe.
Asante sana.
Songa songa.
Sema ba.
Tulikataa mambo ya one time.
Mimi bado niko one time, bado sijatoka, lakini nataka niseme hivi kabla sijaingia kwa mada. Nasikia watu wa DCP wale watu wajinga wananithreaten na wataniua. Bwana, mimi watu wa DCP mkiniona hivi ni mtu wa kuuliwa kweli? Mimi situliwa na wale watu wanakula ngwashe. Situliwa na watu wanakula cabbage.
Eyawa.
Wacha niwaambie, mkiniendelea kunithreaten bado nimebaki na overall moja, nitakuja nichome hapa. Hadi na picha ya Gachagua na ule mwenye alitusi Raila. Msinikasirishe. Nitakuja nichome hapa hadi picha ya huyo Gachagua wenyu. Sasa msinikasirishe. The moment mnanithreaten ndo the moment nakasirika. Bali mniombe msamaha, mlitusi Raila, mnaongea shit. Wewe nikisikia leo mnaniongelesha ujinga, nitakuja kuchoma picha Gachagua hapa. Na kuna pale utanipeleka Gachagua wewe na takataka zako hizo.
Eyawa.
Hata hii chama ya DCP hakuna kitu inatusaidia nayo. Ni chama ya vitina mingi. Mimi sio support chama ya DCP. Mimi niliwaambia mki chama natambua ni ODM na Wiper na ile chama ya George Natembeya peke yake na chama ya Agnes Kagure inaitwa Kenya Patriots Party peke yake. Hizo zimebaki zote ni takataka, zote ziende zipelekwe kwa sewage. Nikiingia kwa mada wanauliza Raila sasa hivi amekufa, siasa itakuwaje? Mimi nataka niwaambie for free hapa. Raila wakati amekufa kuna watu wengine hawakuwa wanalia kwa sababu ya Raila amekufa. Walikuwa wanalia wa uchungu kwa sababu anaenda kuanguka. Mmeogopa kuwadanganya hapa. Kuna watu wengine Raila alikuwa anawapatia ticket, waende wapatie kitu, wakishapatiwa ticket wafanye kazi. Ndio kwa sababu ground ni mbaya. Wacha ni kwa sababu wenye wataanguka. United namba moja tunasafisha anaenda Somalia.
Eyawa.
Namba pili ni ule mbunge wangu anaitwa Millie Odhiambo anaenda nyumbani. Namba ya tatu ni governor wa Siaya afanye maendeleo anaenda nyumbani. Namba ya hii Wanga tunaweza mfanyia sympathy lakini abadilishe lugha ya kuongelesha Wakenya. Tunaweza mfanyia sympathy lakini pia chuma yake iko motoni, ataingizwa kwa nisiongee baya. Ndio kwa sababu wabunge wengine walikuwa wanalia. Mtu analia anajua akienda. Na mimi nataka niwaambie watu wa ODM kitu moja. Hii chama Raila alitengeneza ilimchukua muda kutengeneza. Lakini venye nawaona mtakuja kuharibu. Mtapata kijana mwingine mwenye hata mavi yake hajafika Ruai. Ka Samuel anakuja kuambia mtu kama Sifuna toka ODM.
Eyawa.
Nikuuliza ka Samuel, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaitisha maandamano, watu waitishe maandamano. Wewe bado ulikuwa kwa tumbo ya mama yako. Wakina Sifuna, wakina Babu Owino alikuwa na control watu waende maandamano. Wewe mwenyewe hujulikani. Wewe unajua ni Sangwenya. Wewe umepelekwa pale saa hii. Oh, wewe bwana, mimi wacha niwaambie kitu moja. ODM iko na wenyewe. Wacha nikuhesabia watu wakitoka kwa ODM. Wale Sifuna akitoka, Babu Owino atoke, Joho atoke, Simba Arati atoke, ODM imekwisha. Na mimi nataka niambie Oburu, hujapatiwa hiyo lile ya ODM uanze kumisuse watu. Kuwa kiongozi kama Raila Amolo Odinga, usikuwe kiongozi kama wewe. Hiyo ODM ni ya watu wote. Usikuwe mnatumiwa vibaya na UDA. Unajua sisi Wajaluo UDA imekuja kwanza kugonesha watu ODM. Ruto akae kwa chama yake. Kwa nini saa ameona Raila amekufa na naona ODM ndio mzuri ya kusimama? Simama tu pale ulikuwa umesimama. Ukifeli usifeli na ODM. ODM imejaa, itaki watu. Simama tu kwako.
Huyu Ruto ndiye alienda karibu chama ya Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru anajaribu kubeba chama yake haina kilo, inajaribu kubeba na bado. Sasa tena nataka kuja kuharibu ODM. Ruto kaa tu kwako, hata ukipita upite na chama yako.
Eyawa.
Nini umeona ODM unakuja ODM? Mimi nataka niambie Wakenya. Hizi bill za William Samoei amepita. Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto apende Raila Amolo Odinga. Anampenda kwa sababu anataka kuonyesha watu anampenda. Nikuulize kwa nini? Mtu amekufa, alafu hata baada hajazikwa unapitisha bills. Yaani ulikuwa unaogopa baba? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Sisi Raila alishatuonyesha tukiumia hapa Kenya, tunajua venye tutaenda. Pitisha tu hizo vitu. Wacha tumalize kuomboleza Raila Amolo Odinga. Sisi tutakubali kufinywa. William Samoei Ruto, jela ilifunguliwa wanaume. Hata wanawake wanakuanga jela. Na yeye kama ni muoga, enda tu Museveni penye mtu amesema. Enda tu kwa Museveni ukae huko. Huko ukitishwa unaingia kwa mahindi.
Eyawa.
Hapa tutaingia kwa mahindi. William Samoei Ruto, mimi kitu najua, wao Kenya wenye una threaten wao ndio kupigia kura. Wao Kenya una threaten wao, wao ndio watakuweka kwa uongozi. Wacha nikuambie. Sisi kitu tunajua, Raila alileta demokrasia ya kuongea, Raila ndio anafanya tunakaa hapa. Lazima tutafuata mtindo ya Raila venye alitufundisha watu. Wewe ukikuja tuthreaten na mara sijui umepitisha nini? Wewe shika tu watu wote, ikifika 2027 kijana wako mwenye anaita Nick Ruto na Charlene Ruto akupigie kura. Lakini kama unajua Kenya ndio atakupigia kura, wacha kupitisha vitu unapitisha hizo. Kenya ni kubwa kushinda wewe.
Eyawa.
Kenya ni kubwa kushinda wewe. Na hiyo kitu waja kuchomea na nini? Na gas. Ama hujawekwa hapo na welding. Utatoka siku moja. Ukifanyia mtu mabaya hata wewe itakufuata. Mimi nataka niwaambie Wakenya. Ule governor alitisu yule Raila Amolo Odinga. Huyo governor mimi nilisema akitaka tumsamee, akuje hapa Jacaranda atoe manguo tumchape viboko 1000 na atoke hapa aende Matanga huko pia, akifika Matanga viboko 1000 ndio tutamsamee. Ama akitaka tumsamee akuje hapa tukate hiyo transformer yake ikue chini, atembee bila transformer ndio tutamsamee.
Eyawa. Eyawa.
Lakini mimi siwezi kubali mtu anatumwa na watu wengine waende watusi Raila Amolo Odinga ama akuje wakajele watoto wa Raila Amolo Odinga. Hata mimi unifurahisha na support DCP. DCP hiyo ni takataka, mimi sijui. Hiyo takataka sijui, mimi siko njaa. Na kama unaona ulinipatia pesa yako, kuja niwatumie pesa yako ya DCP. Pesa ya DCP zilipa hata nyumba ya mabati hapa Lower Savannah, hapa Soweto.
Eyawa.
Hiyo ni pesa ya kitungu, pesa ya dania. Hiyo ni pesa ya dania, iwezi kunifanyia kitu. Mimi nataka niwaambie huyo governor, mimi nikikutana na yeye nitamchapa boka jaichapwa. Mimi nataka nikwambie wewe governor, mimi nashangaa sana. Mtu ni governor hawezi hata sugua meno. Mtu ni governor, toothpaste imemshinda kununua toothpaste, hata si pesa mingi, ni 50 bob. Meno imetoka kama fork jembe. Alafu anakuja kwa address. Bwana wa Kikuyu, sisi hatuna ubaya na nyinyi, lakini waambieni viongozi wenyu wajifundishe kuongea. Kuongea wao ndio inafanya tunawachukia. Nyinyi mnaongea kwa Jaluo vibaya na tumewabebea mzigo wenyu. Wasichana wenyu wao olewangi. Baba amewachukulia msichana wenyu. Kijana mwenye mnatusi Yesu nisemaji wenyu, takataka nyinyi.
Eyawa.
Orengo amechukua msichana wenyu. Sasa tunasema wapi msichana wenyu wa mzogoyo wako warudi huko, wataenda wapi? Wanaolewanga. Wao ndio single ladies hapa Nairobi. Wao ndio wanauza vitu huko Nyamavila. Ushaona msichana? Nataka niwaulize swali. In Luo Nyanza ama in Western Region, ushaona pale kaburi imeandikwa Wamboi? Ushaiona? Wao ni masangwenye tupu, wasi wanako kuoa. Na babu ukitaka kuwa kingpin, fukuza huyo mwanamke aende kwao.
Eyawa.
Hiyo ndio nimekuambia. Fukuza aende uoe Mjaluo ama Mluya. Hiyo tutakupatia. Oa aende.
Na watoto.
Hakuna haja si watoto wabaki. Wao hata ukikufa wataanja mtoto Njoroge.
Watoto ni wetu.
Unapata mtoto ako na mapua kubwa, ni huyu mtoto anaitwa Maina. Ushaona mtoto mwenye anafanana kama mimi Mkikuyu. Mkikuyu mwenyewe mwili ni soft. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, mtaka tuwaheshimu. Mimi sijaongea siasa ya kabila. Mheshimu Raila venye suruali ya mama yako ukipata kwa kamba mvua ikinyesha zitoa.
Eyawa.
Heshimu Raila na Raila Junior venye unaweza ona mama yako kama ako uchi, hata kama amelewa, huwezi mfunika na shuka. Unaona tu unatoka mbio. Maumbu wa nyinyi.
Two term.
Na mambo pia ukujanga inabadilika. What if saa hii ukikuja kusupport Babu hapa na kesho usikie Babu amepewa minister maybe wa education, sasa utasema nini? Siasa huenda ikibadilika badilika ikibadilika badilika. Kwa hivyo tujadiliane tu kwa njia mzuri, ushinde mwenzako kwa njia mzuri. Hiyo tu ndio niko nayo.
Kisha wakati tunakuja hapa mbele kwanza kudiscuss mambo ya kingpinship. Na ndugu zangu Wajaluo, najua nitakwaza wengi, lakini naomba msamaha.
Mr. Speaker, Mr.
Inafika wakati lazima.
Speaker, tafadhali tu remind this member nini mada. Mada kuna mtu amesema mada ya kingpinship hapa.
Saidie mic. Ah,
Ah, usiseme mbona.